Tuingie katika masuala ya siasa, mtazamaji, ambapo kinara wa ODM Raila Odinga amezindua kampeni maalum ya kuunganisha taifa chini ya anwani ya Azimio la Umoja wa Nchi, azimio ambalo litamwezesha kuwasilisha azma yake ya kuwania urais humu nchini. Kampeni hiyo ya Odinga imeungwa mkono na baadhi ya viongozi wa Jubilee kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wamesema kwamba watampiga jeki iwapo ataamua kuwania urais mwaka ujao. Mwandishi wetu wa mjini Nakuru, Bridget Ngana, alikuwa katika hafla hiyo iliyofanyika katika mji wa Nakuru na hii hapa taarifa yake.
Kinara wa ODM Raila Odinga aliwasili kaunti ya Nakuru na kualikwa kwa mbwembwe za kila aina.
Tunataka kufanya mafukara wawe tajiri.
Kiongozi huyu alihutubia wakazi mjini na kudokeza mikakati ya safari yake.
Sasa tunataka kuanza mfumo mpya ili tuweze kukomboa Kenya, tupigane na yale maadui ambayo waanzilishi wa taifa letu waligundua.
Raila amesema umefika wakati mwafaka wa kuunganisha taifa na kuleta maridhiano kwa kuondoa migawanyiko iliyopo.
Kenya is too divided to be splintered any further. We must unite to safeguard the victories we have scored over the decades and advance them to protect our democracy and freedoms, our diversity and inclusivity, our shared prosperity, and our morals and ethics.
Kinara wa ODM ameendelea kumsuta mpinzani wake wa kisiasa Naibu Rais William Ruto akisema anaendeleza siasa za kuligawanya taifa.
No single man or woman can be our sole messiah. We must therefore urgently embark on uniting, not dividing our people, not pitting people against each other, not pitting the poor against the rich, the young against the old, one faith against the other, tribe against tribe.
Aidha, suala la uhusiano wa Raila na siasa za Mlima Kenya liliibuka tena, huku viongozi waliokuwepo wakiahidi kuiunga mkono azma ya Raila kuwania urais.
Watu wa Mount Kenya, vile umesikia, sisi tumezoea kuwa ndio tuna tongoza, sisi ndio tunakuanga kwa serikali, na hatutakubali wakati huu tudanganywe tuende tujikute tuko opposition. Na niwaambie kwa nini? Kwa sababu mnadanganywa, kuna watu ati mtu akitokea kwa barabara uone crowd unasema huyu ndio ataingia State House. Crowds tumeziona miaka ngapi?
From here to Tharaka Nithi, we are 10 counties. 10 counties. If you count Nakuru like this, Nyandarua, Laikipia, Meru to Tharaka Nithi, 10 counties, we are the central economic bloc. 2.7 trillion economy. Yaani ukisema kwa kizungu $27 billion. We are bigger than 34 different African countries. So I'm a bit surprised with the idea that you could pick that economy and put it in a wheelbarrow. I'm a little bit surprised myself.
We are also the first victims when there's no national unity, when we disagree, the first cracks in the nation are normally found here. So we are also the first and biggest investors on any journey that brings Kenyans together.
Mapema hii leo uongozi wa chama cha Jubilee iliamua kufanya mkataba wa kabla ya uchaguzi na chama cha ODM, huku Raila akisema kuwa ataangazia miungano za kisiasa hapo baadaye.
The times require that we proceed with the tradition of unclenching of our fists and shaking of hands, even with bitter opponents, if it serves the nation. The challenges require that we continue with the tradition of making compromises, coalitions and alliances for the sake of the nation.
Akiashiria umuhimu wa kaunti hii ya Nakuru katika siasa na uchumi wa nchi hii, kinara wa ODM Raila Odinga amesema kuwa kampeni yake ya Azimio la Umoja itafanyika kote nchini, na amesema nchi hii inahitaji viongozi ambao wako tayari kutumikia wananchi wala sio wale wa binafsi. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.